Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mjadala mkubwa umeibuka nchini Iran kuhusu mustakabali wa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Zaki Digital, endelea kusubscribe, kulike na kushare kila aina ya tukio la kimataifa kupitia chaneli hii ya Zaki Digital. Mimi ni Waridi Almas. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye amejificha kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi 7, anajua kwamba sasa anaweza kuwa shabaha binafsi. Haiwezekani atakuwa akitembea kwenye uwanja wake wa nyumbani au ameketi kwenye rosheni yake kwa amani wakati wote hivi karibuni. Wakati wa kujadili kile ambacho Marekani inaweza kufanya baadaye kuwasaidia waandamanaji nchini Iran, Rais wa Marekani Donald Trump amemtaja Qasim Soleimani na Abubakar al-Baghdadi. Wa kwanza, mtaalamu wa mikakati ya kijeshi wa Iran katika Mashariki ya Kati, aliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdad kwa amri ya Rais wa Marekani Januari 3, 2020. Wa pili ni kiongozi wa kundi la ICS, alijilipua na vazi la kujitoa muhanga mnamo Oktoba 27, 2019 wakati majeshi ya Marekani yalipovamia maficho yake kupitia ruhusa ya Rais wa Syria katika eneo la kaskazini mwa Syria. Lakini Ayatollah Khamenei pia hajasahau hatima ya kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrallah. Aliuawa katika shambulio la anga la Israeli mnamo Septemba 27, 2024 alipokuwa akishauriana na wasaidizi wake wa karibu mita 20 ndani ya nyumba ya makazi ya juu mjini Beirut. Rais wa Marekani sasa anapima chaguzi zake. Hapo jana, baada ya kuona jumbe za X za kiongozi wa Iran, amesema kwamba anapaswa kufikiria kuhusu uongozi mpya wa Iran. Ayatollah Khamenei aliandika katika ujumbe kwenye mtandao wake wa X kwamba Marekani na utawala wa Donald Trump ndio uliohusika na mauaji ya maelfu ya watu nchini Iran katika wiki za hivi karibuni. Kwa miaka mingi, Ayatollah Khamenei ambaye ana umri wa miaka 86 amekuwa mtu anayechukiwa na Wairani wengi. Waandamanaji kote nchini humo wamekuwa wakitaka kupinduliwa kwake kwa miaka mingi. Amekuwa kiongozi mbaya kwa nchi. Jamhuri ya Kiislamu ni miongoni mwa tawala kandamizi zaidi duniani. Wakati wa miaka 36 ya Bwana Khamenei madarakani, amekuwa akifuata bila kuchoka sera za chuki dhidi ya Marekani na Magharibi, huku akitegemea Urusi na China kuishi. Amefuata sera ya nyuklia ya upendeleo ambayo haijasababisha chochote ila gharama, vikwazo na hata taabu kwa nchi. Juhudi zake za kupambanua ushawishi wake na uwezo wake wa mradi huo katika Mashariki ya Kati vimesababisha eneo hilo kuwaka moto. Mito yake ya kutaka Israeli iangaziwe imesababisha vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Bwana Khamenei ameamuru msako mkali dhidi ya waandamanaji wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Amekiri kwamba maelfu ya watu wameuawa katika msako huo. Kwa kuzimwa kwa mtandao nchini Iran, ni ngumu kupata picha kamili ya ukubwa wa mauaji ya waandamanaji. Jambo lililo wazi ni kwamba mauaji hayo yametokea sio tu katika miji mikubwa na miji midogo, bali hata vijijini, jambo ambalo ni ishara ya kuenea kwa maandamano dhidi ya utawala wa Ayatollah Khamenei. Kuondolewa kwake, ikiwa uamuzi huo utafanywa, kunaweza kusababisha machafuko na uvunjifu wa sheria, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba walinzi wa mapinduzi watajaribu kujaza pengo lake. Kwa mujibu wa Arash Aziz, mhadhiri wa chuo kikuu cha Yale na mwandishi wa vitabu mbalimbali, baadhi ya watu ndani ya serikali wanaweza hata kukaribisha kuondolewa kwa Ayatollah Khamenei. Mohammad Bagher Ghalibaf mwenye umri wa miaka 64, spika wa sasa wa bunge la Iran na mwanachama wa walinzi wa mapinduzi mwenye mielekeo ya kimabavu, ameachana na mavazi yake ya kijeshi na sasa amevalia kiraia. Ingawa yeye ni muungaji mkono mkubwa wa Jamhuri ya Kiislamu, Ayatollah Khamenei hajawahi kumwamini kikamilifu.
Wengi serikalini wanamuona kama mbwa mwitu zaidi aliyevaa ngozi ya kondoo akingojea wakati muafaka wa kushambulia. Jina la rais wa zamani Hassan Rouhani linakuja akilini. Amejiweka kama mgombea makini wa makundi ya kidini yenye msimamo wa wastani na wapenda mabadiliko iwapo kiongozi huyo atafariki. Al Ansari, mwanzilishi wa shule ya mafunzo ya Iran katika chuo kikuu cha St Andrew huko Scotland, anaamini kwamba wanamageuzi kwa kiasi kikubwa wamepoteza umuhimu wao. Katika kipindi cha miaka 16 iliyopita, wa Iran wameingia mitaani mara kadhaa kumpinga Ayatollah Khamenei. Duru ya mwisho ilikuwa mwaka 2022 kufuatia kifo cha Mahsa Amini chini ya ulinzi wa polisi kwa hijabu isiyofaa. Wimbi la maandamano lilizuka nchini kote chini ya kauli mbiu ya wanawake maisha uhuru, ambayo hii iliendelea kwa wiki kadhaa na hatimaye kukandamizwa kwa nguvu na vurugu kali na vikosi vya usalama. Wakati huo, shinikizo dhidi ya wanawake kutoka kwa watu wenye msimamo mkali wa Kiislamu ndilo lililowaleta watu mtaani. Wengi walidhani inatosha. Wakati huo maandamano yalikuwa juu ya mkate na uchumi kutokana na kushuka kwa thamani ya rial. Wachuuzi sokoni hawakuweza tena kuendelea na kazi yao na wengi hawakuwa na uwezo wa kujikimu. Umasikini unaenea kwa kiasi kikubwa chini ya shinikizo la vikwazo vya kimataifa na pengine muhimu zaidi, usimamizi mbovu. Wakati huo huo, Iran inakabiliwa na uhaba wa maji, umeme na hasa gesi. Hii ni pamoja na kwamba Iran ina hifadhi ya pili ya ukubwa wa gesi asilia duniani. Pia uzembe wa mamlaka umesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira ambao umeweza kubaki milele.